Ama hakika ni huzuni na simanzi zimetawala kwa Watanzania wengi baada ya kuondokewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Ni tarehe 17 Machi mwaka 2021, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia televisheni ya Taifa ametangaza kufariki kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania wengi wamepokea taarifa hii ikiwa ni ndani na nje ya Tanzania, lakini mapokeo ya wananchi wa mkoa wa Tabora kwa makundi tofauti tofauti wameeleza hisia zao za mapokeo ya taarifa ya kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Hii ni AyoTV na millardayo.com.
Naitwa Upendo Diamond Lioba, ni mfanya biashara soko hili la wakulima, biashara ndogo ndogo.
Umepokeaje taarifa za kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
La, yani wanangu sijalala. Nilipopata taarifa saa 5 usiku sikusinzia mpaka saa 9. Nikaamua kutoka nje na kuanza kufanya usafi. Kwa kweli nimesikitika sana sana. Mpendwa wetu, mzee wetu, mtetezi wetu, hata sisi wafanya biashara ndogo ndogo wa kuuza nyanya, mchicha, alikuwa anatusaidia huyu baba. Kwa kweli nimesikitika sana.
Kwanza mambo ambayo namzungumzia kwa mema aliyotenda, kwanza kurudi kufanya mfumo mpya wa utawala, yani kutoka katika mtawala ambao uliokuwa hausikilizi watu wake na mfumo wa utawala ambao uliokuwa wa kifisadi, unaiba sana fedha za umma, lakini alikuja akadhibiti hizo mianya zote hata kuweza kuiletea nchi maendeleo kufikia uchumi wa kati. Rais Magufuli ni mtu ambaye aliyeweza kuleta maendeleo, mageuzi, maendeleo yenye mageuzi ya kiuchumi.
Ilipofika saa 5 ya usiku nilipata habari. Kwa kweli nilihuzunika sana na niliumia sana na sikulala kwa kweli mpaka asubuhi. Kwa kweli tumeondokewa na jembe letu, tunasikitika sana na tumeumia na mpaka hivyo tunaendelea na ujonzi. Kwa kweli alikuwa anatutetea kwa wafanyabiashara, alitupa kipaumbele, tulikuwa tusumbuki ushuru. Tukishatoa ile 20,000 tunaendelea kufanya biashara popote pale mtu anapanga hasumbuliwi. Umeona, kwa kweli mimi nitamkumbuka sana.
Aliyoweza kufanya katika muda wa miaka 5 na miezi takriban 5 katika utawala wake. Yako mengi tu ambayo tukijaribu kusema tutatumia msamiati gani kukamilisha utajo na ukamilifu wa sifa hiyo kwa ndani ya muda mfupi huu, hatujapata msamiati sahihi. Kwa mimi binafsi sina, ila nasema tu kwamba Watanzania wengi, ndege na wanyama wote wamejiinamia kwa pigo hili lililokumba taifa hili.
Wote tuna msiba mkubwa, ni msiba mkubwa, msiba mkubwa. Tuombe Mwenyezi Mungu atushushie tu amani tu, Mungu alete, yani Mungu atulie tu wepesi, asiyekuwa na akili hataongea tofauti, lakini mwenye akili tumeumia. Sasa Mwenyezi Mungu tulie wepesi, amani endelee kuwepo pamoja na msiba. Kweli kabisa, sio siri, tumeumia. Kwa kila msikilizaji na mtazamaji, tumeumia, tumeumia sana, tumeumia. Mungu amweke mara pema rais wetu.
Ripoti hii inatokea mkoani Tabora na ripota wako ni mimi Malongo Mbeho. Kwa updates na taarifa mbalimbali kuhusiana na kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, tufuatilie katika kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Jina ni moja tu, Millard Ayo.